Novemba 19 ya 2024, MwAnA kWeTu nilitembelea ukurasa wa mwanateolojia, misionari, mshauri, mume wa mtu, baba wa watu, wa kimwili na kiroho, mwandishi ambaye pia ndiye askofu mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania, Baba Emmaus Bandekile Mwamakula, ambapo alipachika maelezo haya katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Rais William Ruto wa Kenya alitoa mchango wa fedha kwa Jimbo Kuu Katoliki la Nairobi nchini Kenya. Kanisa Katoliki la taifa hilo limekataa kupokea mchango huo. Askofu Mkuu Anyolo amesema pesa hizo zilizotolewa zote na Rais Ruto, kanisa hilo zirudishe mara moja.
Been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani, Jabulani.
Baba Askofu Mwamakula katika ukurasa huo akauliza, je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwana kondoo alishinda, tumfuate Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula. Novemba 19, 2024, saa 2 na dakika 5 asubuhi. Kwa hakika hayo ni maelezo kama yalivyonukuliwa na MwAnA kWeTu kutoka katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Facebook wa Baba Askofu huyu. Kwa hakika Baba Askofu Mkuu Mwamakula, kurasa zake za mitandao ya kijamii zinafanya kazi kubwa ambayo cha kusikitisha hata vyombo vya habari vingi vinashindwa hata kufikia sudusi ya kazi ya kurasa hii ya Baba Askofu huyu. Vyombo vya habari vingi vinafanya kazi kwa uwezo wao, lakini kutokana na hali ya sasa vyombo vingi vya habari haviaminiki na havishughulikii mambo ya watu wanyonge. Wakati ukurasa wa Baba Askofu Mwamakula unafanya kazi kubwa sana. Kwa dhati kabisa, Baba Askofu, ninakuombea sana, japokuwa mimi ni mtu dhaifu kabisa, mkosefu sana mbele ya Mungu, lakini naheshimu mno moyo wako kwa wanyonge kwa kutumia mitandao yako ya kijamii.
Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Kwa nafasi hii ya kukosa kuaminika kwa vyombo vingi vya habari, viwe vya dini, viwe vya watu binafsi na hata vya umma, Baba Askofu Mkuu Mwamakula ametumia fursa hii vizuri huku akimtangaza Kristo.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Swali ni je, nini kimetokea huko Nairobi? Kwa hakika Baraza la Maaskofu la Kanisa Katoliki la Kenya KCCB limeupa kisogo msaada wa shilingi milioni 5.6 zilizotolewa na Rais William Ruto kupitia gavana wa Benki Kuu ya Kenya ambaye anafahamika kama Johnson Sakaja wakati wa ziara yake katika Kanisa Katoliki la Parokia Soweto Jumapili iliyopita. Askofu mkuu wa jimbo hilo Philip Anyolo amesema kitita hicho ambacho tayari kilishapokelewa kitarejeshwa mara moja. Rais Ruto alikuwa ametoa shilingi 600,000 za Kenya kwa kwaya ya kanisa hilo, shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya baba paroko na shilingi milioni 3 za ziada na pia ununuzi wa basi la parokia hii, huku gavana Sakaja alichangia shilingi 200,000 za Kenya.
Nataka niungane na gavana wetu. Hawa watoto wa PMC na wale vijana wengine walikuwa hapo wamefanya kazi mzuri, na mimi naona wako na uniform mzuri. Sakaja amewapanga kiasi, lakini mimi nitawapangia uniform ingine mpya. Na kwa hivyo kiongozi wa hapa tajipanga, ngojeni mambo yenu bado. So hawa watoto tawatafutia shilingi 300,000 saizi tununue, wanunulie uniform. Kuna mtu atapanga uniform ya hawa watoto, sio? Na nyinyi pia niwanunulie uniform ingine mpya, ndio? Kabla sijatoka hapa.
Si ndio? Lakini kazi yenu ni kumuimbia Mungu, sio kuimbia binadamu. Kumuimbia nini? Mungu, kumuimbia Mungu. Sawa? Alafu nimeambiwa na huyu mtu chama naitwa Isanda. Isanda ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa, si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine, najenga ingine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ya kujenga mimi naelewa. Sawa? So hiyo nyumba ya father pale Bwana Isanda, sawa? Utakuja kuniona Monday ama Tuesday, nitakutafutia shilingi milioni 5. Sawa. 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 Lakini na hiyo pesa, nasikia mkubwa, hiyo pesa nitafuatilia. Ukipiga kona hivi kidogo utakutana na mimi. So umesikia mimi nilisema mambo ni matatu. Ujichunge. Ujichunge. Si ndio? Sawa sawa. Alafu mambo yale mengine nitapanga panga. Kwa sababu niliambiwa pia munataka basi. Sasa hii mambo yote itawezekana siku moja? Hata nyinyi kwa mpango yenu. Wacha niende, unajua mimi ni mkulima. So saa hii tunavuna. Saa hii tunavuna ngano, navuna namna hii. Nikirudi Januari nitarudi na basi yenu. Nitakuja nitawaletea basi. Sawa. Lakini Januari? Januari basi. So otherwise mimi nimefurahi sana kufika hapa, na ndio niliwaambia kuna sababu Mungu amefanya nikafika katika kanisa lenu, so that I can work with you to sort out some of the things that are important to the Christians here and also some of the projects that are important to the people of this area.
Kanisa Katoliki la Kenya limesema kuwa wanasiasa wanakaribishwa mno kuhudhuria ibada za misa kwa manufaa yao ya lishe ya kiroho, lakini wafanye hayo kama Wakristo wa kawaida na sio kwa manufaa yao ya kisiasa.
So otherwise, asanteni sana kwa kukaribisha hapa.
Kwa hakika Kanisa Katoliki la Kenya limesisitiza umuhimu wa kanisa kutoegemea upande wowote. Hicho ndicho kilichotokea siku ya leo. Msikilizaji wangu, nia yangu ni kuyajibu maswali mawili tu yaliyoulizwa na Baba Askofu Mwamakula. Je, nini kimekushangaza na nini maoni yako? Kwa hakika haya majibu ya maswali haya mawili ndiyo makala ya MwAnA kWeTu siku ya leo.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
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 Waambie wachawi wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Waambie waongo wote nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Kianza na kilichonishangaza ni kuwa kumbe kanisa au mtu anapopewa kitu, kumbe anayo nafasi kubwa ya kukataa hata kama ana uhitaji wa kitu hicho, ukizingatia aliyotoa na namna alivyotoa huo msaada.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena
Sasa nije kwa swala la pili la nini maoni yangu katika kisa hiki. Kulijibu swali hilo, nimekumbuka kuwa Julai 31 mwaka wa 2022 Mwanakwetu nilialikwa katika harambee ya uchangishaji wa ununuzi wa vyombo vya kwaya ya Mtakatifu Grace katika kanisa la Mtakatifu Luka Chididimo Ihumwa, Dayosisi ya Central Tanganyika ya Kanisa Anglikana mkoani Dodoma. Harambee hii ilifanyika katika viwanja vya kanisa hilo mara baada ya ibada ya asubuhi ya Jumapili kufanyika. Kabla ya harambee hii, Mchungaji Frenki Sambaya akatoa mahubiri kuhamasisha utoaji. Mchungaji huyu kwanza akauliza, hivi kanisa ni maskini au tajiri? Pakawa kimya kidogo, hakuna aliyejibu. Mchungaji Sambaya akasema, naomba niwaambieni kanisa ni tajiri na tena sana. Kanisa haliwezi kuwa fukara wakati lina watu waliojaliwa watoto, waliojaliwa wajukuu, waliojaliwa vitukuu, waliojaliwa vilembwe na vining'inila. Najua hata hapa majumbani kwenu mlipokuwa mnakuja kwenye harambee hii, wajukuu, vilembwe, vining'inila vyenu walitamani wawepo, lakini mmevikataza visije kwa kuwa mnashindwa kuvibeba na hata kuvibeba mgongoni, maana ni wengi. Hiyo ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu, na hiyo ndiyo baraka ya kanisa. Hiyo ni neema kubwa kutoka kwa Mungu. Mchungaji Sambaya akiwa amesimama mbele ya umati wa watu wanaokaribia 300-400 akasema maneno haya: watoto hawa wanaolia katika harambee hii, kina mama mnawabembeleza wasipige kelele, huku watoto wengine watundu wanachezea hadi vyombo vya kwaya hapa katika harambee hii, kwaya zinazoimba katika harambee hii. Mchungaji Sambaya akasema, hizo mnazozisikia nyie mnasema kelele, hizo ndizo kelele za Bwana. Hizo ni neema za Mwenyezi Mungu kwenu ambazo Wakristo mmejaliwa, na ndiyo maana nawaambieni kanisa sio maskini. Siku hii Mwanakwetu nimealikwa, lakini napiga picha nikiandika habari ya harambee hii. Mchungaji Sambaya akaendelea katika hatua ya pili, akaeleza namna inavyompasa Mkristo kutoa kwa Mungu wake. Kwa kuwa Mungu ametupa baraka tele, anataka tumtolee. Sasa kiwango cha utoaji kikiwaje? Mwanadamu anapaswa kutoaje? Mtu atoe kwa moyo wa kupenda. Uoneshe upendo wako kwa kutoa kwa moyo wote. Toa kwa ukarimu, usitoe kwa kulazimishwa, usitoe kwa majigambo, usitoe kwa kujinasi, usitoe kwa kujitangaza, utoe kwa moyo. Kazi ya sadaka yako ni kufungua mbingu na hata baraka zitaongezeka. Mchungaji Sambaya akaendelea kusema, Wakristo wenzangu, hakukuwa na haja hata ya kuitisha hii harambee na kujaza watu tele. Tungesema madhabahuni tu kuwa leo katika Jumapili moja kwaya yetu ina shida ya vifaa hivi, tunaorodhesha pale mbele ya kanisani. Jumapili ijayo kila mmoja wenu aseme analeta nini leo hii. Kila kitu atakacholeta aandikishe kwa mchungaji baada ya ibada, kimya kimya. Jumapili ijayo vifaa vimefika, kwaya inaimba ikiwa imekamilika, bila kelele, bila majigambo, bila vikao, bila harambee.
Mchungaji Frank Sambaya kutoka kanisa la Anglican Diocese ya Central Tanganyika, maneno haya anayasema Julai 31, 2022, miaka miwili nyuma na lii mwaka wa 2024 hapo Dodoma. Kwa hakika haya ndiyo majibu ya MwAnA kWeTu katika swali lililoulizwa na Askofu Mkuu Mwamakula katika ukurasa wake wa Facebook Novemba 19, 2024.
Nairobi. Jina langu ni Askofu James Maria Wainaina wa Murang'a Archdiocese.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Kwa askofu ndugu yangu mkubwa, hongera. Wakristo wa Nairobi, hongera kutoka Nyeri. Na kweli Mungu amewabariki. Furahieni. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Askofu Mkuu Mstaafu Peter Kairo kutoka Nyeri. Ninachukua nafasi hii kutakia Askofu Mkuu Philip Anyolo pamoja na Kristo wa Archdiocese ya Nairobi heko na pongezi kwa askofu mkuu mpya, na Mungu awabariki. Asante.
Mimi sina neno. Ha? Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu, hakuna Mungu. Bas, bas, imetosha. I only accompanied my Archbishop to Nairobi. I congratulate him for being here. I'm happy that he's here. And I feel blessed because two of my students are now top of the church. Archbishop Martin Kivuva, the chairman of the conference, alikuwa mwanafunzi wangu pia, na Archbishop Anyolo pia alikuwa mwanafunzi wangu, sasa yuko Nairobi. Bwana asifiwe. Jina bado. Mnajua bwana Zakayo yule alipanda mti. Zakayo Okoth, Archbishop Emeritus.
Mimi nimekutoa Misri, nikamtoa Farao katika bahari ya Shamu, nawe ukanitoa kwa makuhani wako.
Wanasiasa waache kupenda kutoa kwa kujionyesha, huku Wakristo wenzangu tusisahau kuwa na moyo wa kutoa kimya kimya. Kwa hakika kanisa ni tajiri. Unapomwona mama wa Kristo mjamzito au amejifungua huku akiwa na watoto kadhaa akinyonyesha watoto wake, tambua kuwa hiyo ni neema na huo ni utajiri wa kanisa.
Nuhu mtu wa Mungu, amani, amani, amani.
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, kwani
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
amani, amani, amani. Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, kwa sababu
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo wakaanza kulia wakisema,
MwAnA kwetu upo? Kumbuka tu, kanisa si maskini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
kwani Nuhu tufungulie, kwani ndege nayo mali vyote vyangamia. Baba Nuhu, Baba Nuhu, vyangamia, Nuhu. Nasi watu wa leo
Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
asitukute tukiwa bado kwenda naye.
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
Nasi watu wa leo
Jiweke tayari kumlaki Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
Yesu asitukute tukiwa bado kwenda naye.
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
Tazama safina ilipokwisha, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa.
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
Hizo ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu tufungulie, kwani Nuhu tufungulie, Baba Nuhu.